Wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga na naibu wake Martha Karua, hii leo wamezindua rasmi mikakati ya kukusanya saini milioni 15 kupitia mfumo wa kidijitali almaarufu Tumechoka Citizens Initiative za kumng'atua Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua mamlakani. Baada ya uzinduzi huo, Raila pamoja na vinara wenza wamehutubia wanahabari na kueleza kuwa wananchi wanazidi kuweka saini zao kueleza kutoridhishwa na uongozi wa serikali hii.
Mirindimo ya kisiasa na uongozi imezidi kutawala nchini. Punde tu baada ya kuzinduliwa rasmi kwa mfumo wa kidijitali wa kukusanya sahihi milioni 15 kupitia mfumo wa kidijitali almaarufu kama Tumechoka Citizens Initiative za kumng'atua Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kutoka mamlakani, viongozi wa Azimio One Kenya Alliance wakiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga walijitokeza kimasomaso katika makao makuu ya Wiper hapa jijini Nairobi kuwahutubia wanahabari ili kuelezea malengo wanaoyakusudia punde tu baada ya kukamilika kwa shughuli hii.
That this platform is now up and running, and any Kenyan, wherever they are, you can just go to www.tumechoka.com and you will be able to access it. Last week, we announced the launch of a program of collecting signatures for the purposes of taking back the powers we delegated to our leaders. The exercise, which is ongoing, is meant to express the people's displeasure with Ruto and the raft of punitive, unfair, and unjust taxes that he has decided to impose on the people without the people's consent. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people.
Raila anaelezea kuwa wamelazimika kuchukua mkondo huu ili kuonyesha kughadhabishwa kwa umma na mienendo ya uongozi wa serikali iliyoko madarakani ikiongozwa na Rais William Ruto na Rigathi Gachagua.
The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection. And we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. We take this early opportunity to thank the 1.2 million people who have signed so far. We appeal to more people to come out and append their signatures to this historic undertaking.
Raila sasa anasema serikali na wabunge wamewapiga kumbo wananchi waliowachagua kwa kuwatupilia mbali matakwa yao, jambo linalopelekea kuchukuliwa kwa mkondo huu.
We launched this, our citizens engagement forums that we started in Kamukunji last week will continue. And Kamukunji will not be confined to Nairobi. As the people demonstrated last week, Kamukunji will be everywhere and anywhere across the country where Kenyans gather in the name of justice and well-being.
Hata hivyo, ndo mwanzo tu wa mkoko kualika ua, kwani mchakato wa Azimio wa kumng'atua Rais William Ruto na naibu wake mamlakani hautaishia tu hapa. Rais anaweza tu kuondolewa mamlakani iwapo jopo maalum chini ya siku 14 baada ya kutengwa limechunguza, kuhakiki na kisha kupeleka ripoti kwa jaji mkuu ambaye atawasilisha ripoti kwa spika wa bunge ili kuweka bayana kwa wabunge. Na iwapo jopo litabaini kuwa rais hana uwezo, basi mbunge ataibua mswada wa rais kutokuwa na uwezo wa kuongoza na kisha kuungwa mkono na robo ya wabunge kuwa hana uwezo wa kuongoza. Baada ya mbunge kuibua mswada wa kumwondoa rais na kisha iwapo mswada utaungwa mkono na wingi wa wabunge, spika wa bunge atamfahamisha jaji mkuu chini ya siku 2 na kupelekea kuchagua jopo la watu watatu ambalo litaidhinisha ombi na kutaka rais au mmoja wa familia yake kuchagua atakayemrithi. Njia mbadala ni kwa kung'atuliwa na kamati maalum Ambayo inapaswa kupeleka ripoti kwa seneti chini ya siku 10 ili kubaini iwapo madai dhidi ya rais ni halali, kisha kupelekea bunge kujadili na kupitishwa na angalau kuungwa na theluthi tatu ya wabunge. Chini ya siku 7, spika wa seneti na bunge wataita kikao cha jumla, na kisha chini ya siku 2, spika wa bunge atamjuza mwenzake wa seneti, ambaye chini ya siku 7 ataitisha kikao kwenye seneti kujadili malalamishi dhidi ya rais na kupelekea seneti kuteua kamati ya watu 11 kwa kuchunguzi zaidi. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.